Niko hapa na kijana Gitungati, Senator wa Nyandarua, the Honorable John METHU.
Mai Mahiu oye! Mai Mahiu oye! Mai Mahiu harambee! Mai Mahiu harambee! Mai Mahiu harambee! Naivasha harambee! Rift Valley harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Watu wa Naivasha, watu wa Mai Mahiu, mumeamua mabado? Mmeamua mabado? Aende asiende? Iko watu wengine walikuwa wamesema hatutafika Mai Mahiu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hiyo watu walikuwa wanasema hatutafika hapa Naivasha. Sisi tunataka kuwapatia notice. Mimi najua kamera yao ni ile. Nyinyi wenye mlikuwa mnasema hatutafika hapa, nyinyi. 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 Wametuzoea. Wametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Aende asiende? Nyinyi mnajua last week, hapana hata si last week, on Monday, on Tuesday, on Wednesday tumekuwa kwa makazi ni zangu. Ndio maana unasikia karibu sauti ipotee. Turarewira kuria wa ucambia shaitani. Na watu wa huko walitutuma na kiongozi huyu mwenye ako hapa, Dr. Fred Matiang'i, wakasema mambo tatu. Kwanza, wote wakasema ni watu wa one term. Jambo ya pili, wakatuma Matiang'i, wakasema akuje kwa meza ya kitaifa kama presidential candidate. Jambo ya tatu, wakasema huko kwao Kisii na Nyamira wako na chama yao inaitwa chama ya Jubilee. Sasa na sisi tumekuja hapa nyumbani. Mimi nataka niwaulize swali moja. Hapa nyumbani chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Inua kofia ya chama. Chama ni gani? Chama ni gani? Swali ya pili. Swali ya pili. Hapa kwetu kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi ni nani? Nionyesheni kiongozi wetu ni nani? Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Sasa wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama vile watu ya huko Kisii ambapo nilikuwa walisema, hata na wewe tunataka tukutume. Wewe enda kwa meza ya taifa. Enda useme uko na sisi nyuma yako. Enda ng'ang'ana na wanaume wengine. Enda waambie sisi tumekutuma uombe kiti ya urais ya Jamhuri ya Kenya. Aombe asiombe? Apewe asipewe? Wakikubaliana, wewe Rigathi Gachagua uwe presidential candidate wa United Alternative Government, kura yetu yote tunamwagia wewe. Ni kwa tiguo? Wakikubaliana Kalonzo tunamwagia yeye. Wakikubaliana Matiang'i tunamwagia yeye. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza swali moja. Joria kana ndikorie? Joria kana ndikorie? Wakikubaliana huyu Riggy G ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Hapana, hamjasema na sauti yenye mimi nataka. Wakikubaliana Riggy G ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Wakikubaliana Kalonzo Musyoka ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana huyu Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Martha Karua ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Wamalwa Eugene ashindane na Kasongo, mtachagua nani?
Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nyinyi mkae chini. Kwanja reke ngwĩre na rugo ũrĩa ũkũigua, inyuĩ mũikare thĩ, mũiguithanie, mũtũnengere mũndũ ũmwe, tũmũnengere kura citũ ciothe, nĩguo kana tiguo? Na hata ikishindikana kuelewana, mnaweza kuniwachia mimi, nitasukuma hii mtu. Swali ya mwisho, na usikize sawa sawa, na wakisikizana, Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi nione kura ya mbuzi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mai Mahiu oye! Nakuru oye! Sababu mwanzo wa Nakuru ni hapa Mai Mahiu. Kwa hivyo hii ni kaunti ya Nakuru, lakini najua niko Mai Mahiu. Muriega, hamjambo, mambo sio poa, one time. Mambo, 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 mnasikika kabisa. Ni kweli tumepata shida kidogo, lakini njia ni nyingi za kufika Mai Mahiu. Tumepitia ya Kijambe na tumefika. Tumefika au hatukufika? Watajaribu zote lakini hawatafaulu. Mimi nafurahia sana sababu nasikia one term. Lakini siri ya one term, wewe ambao huna kura, uwe ni youth, uwe ni mama, uwe ni baba, chukua kura, weka tayari, wakati ukija piga kura, na vijana wote mulinde kura. Hiyo mmesikia? Yule tuko naye ni mwizi sugu na anajaribu kupanga kuiba, lakini nawatangazia wazi, vile wewe uko na nia ya kuiba, hata sisi tuko na akili, tunajipanga kulinda kura zetu. Msibabaishwe na matokeo ya by election. By election ni kitu kidogo, wanaungana wanaenda kufuruga, lakini general election itakuwa Kenya mzima, hawataweza. Hata Moi hatukuondoa kwa by election, tulimuondoa kwa general election. Kuwa na imani ya kwamba Kasongo na watu wake watakuwa. Mimi nafurahia wale wanasimama na wananchi. Leo hii mumeona watu wale wako ndani ya serikali wanauza citizenship. Watu wanapatiwa passport ya Kenya. Wewe kijana ukienda kutafuta passport unapelekwa hivi hivi. Lakini wale wanaua watu weusi kule Darfur, sababu wale wanauawa wengi Darfur ni wale wako na ngozi kama yako. Ruto amewaleta, amewapatia passport. Si hiyo ni aibu kubwa? Sisi tunasema Kenya ni yetu, sio ya Ruto na vibaraka wake wauze vile wanaenda. Jambo la pili, leo hii ukiwa mgonjwa utataabika, hata kama unalipa SHA, ukienda hospitali wanalipa kitu kidogo sana, wewe unawachwa na bill. Kwa hivyo wamefunga mambo ya matibabu, wamefunga mambo ya elimu, kila mahali ni tabu na hata security hakuna. Vijana wetu wameuzwa Russia, sababu wakuu wa serikali ndio wanachukua pesa. Tuondoe hii serikali, tusiondoe? Tuondoe hii serikali, tusiondoe? Chama, asante sana. Chama yangu inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP mnasema tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Mambo yote ni ya ukombozi na hatutaweza kukomboza tukiwa moja moja. Ndivyo umeona tumeungana zote, tunasema tutachagua mmoja kupeperusha nini? Bendera ya upinzani.
Mama oye! Kasongo tupeleke wapi? Kule Sugoi. Sugoi direct. Kwa sababu maovu ni mengi na mmetajiwa na wenzangu.
Lakini tujiulize jambo moja tu. Juzi wiki mbili nilitangaza kwamba Kasongo umeuza watu wetu kule Russia. Leo hii watu wake wamethibitisha kwamba kweli Wakenya zaidi ya 1000 wako kule Urusi. Tunataka kuuliza Kasongo na tumuulize hivi, kwa sababu serikali ya Urusi inalipa 7,000 kwa kila mmoja ambaye anauliwa. Wale wameuliwa pesa yao imepelekwa wapi? Tomugerabu aui Kasongo muuaji, alafu anachukua pesa ya wale ambao wameuliwa kule. Wakati nimesema kwamba watu wa IEBC wanafanya mpango na National Registration Bureau, wakifanya hii inaitwa Integrated Population Research Service. Sasa imethibitishwa kwamba kama vile ndugu yangu kiongozi Kalonzo Musyoka amewatajia, huyu mkora kutoka Sudan ako na passport ya Kenya. Tunataka Kasongo tuambie, ndio upate passport ya Kenya lazima uwe na kitambulisho ya Kenya. Ndio upate passport ya Kenya lazima uwe na e-citizen account. Huyu mkora na wale wengine kutoka Zimbabwe walipata vitambulisho ya Kenya mwaka gani? Walipata e-citizen account mwaka gani? Na kama wako na vitambulisho ya Kenya, ndio sababu Kasongo anasema ati atashinda uchaguzi. Kwa sababu kama wako na vitambulisho, wako na passport, ni kumaanisha kwamba hao wakora wanaweza andikishwa na IEBC na wapige kura hapa Kenya. Ndio tunaambia IEBC, ile mtambo ya Smartmatic lazima hiyo contract ifutiliwe mbali mara moja. Harambee! Harambee! Wenzetu, mambo yale Kasongo amefanya katika nchi hii, ana shida akisema ati watu wamwambie, ati anasema watu muonyeshe ajenda yetu, ati yeye atachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya. Kazi yetu ni hiyo ya kupora mashamba hapa mahala. Kazi yake ni hiyo ya kusema vijana wauliwe. Kazi yake ni hiyo ya kusema wakora kutoka Sudan ambao wanaua Wakristo kila siku wakuwe wapigaji kura hapa Kenya. Hiyo ndiyo kazi ile Kasongo anasema tutamjua naye. Jameni, watu wetu wa Nakuru, hapa Mai Mahiu, hapa Naivasha kwa dada yangu Jane Kihara, nataka tutoe kwa kauli moja, Kasongo ni one term. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki na tuendelee kuzungumza.
Haya, tuko with our cousin from the Mulembe Nation. Nduguye kijana Wamalwa walikuwa na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Halo, Mai Mahiu harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo, aende asiende? Amejaribu kutuzuia ati tusikuje Mai Mahiu. Wamepanga malori wakablock barabara karibu zote, lakini kumbe huyu Karua anajua kuna panya route tumekatia katikati tukafika. Tumefika hatujafika? Hapa ni Mai Mahiu, mumetukaribisha, mumeona serikali ijayo. Tuko hapa kuomba kitu kimoja tu. Kasongo anasema ati sisi hatuna akili, ati sisi hatuna ajenda, ati sisi hatuna mpango. Leo tukiwa Mai Mahiu, twataka tumwambie sisi tuna ajenda moja peke yake. Ajenda yetu ni kukomboa Kenya. Kukomboa, kukomboa. Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Sababu tusipokomboa nchi hii, another 5 years of William Ruto, there will be no country left. Haki ya Mungu. Ameuza kila kitu huyu jamaa. Leo tuambiwa kwenye magazeti Anauza passport zetu kwa wale mamluki, wale watu walikuwa wajanja weed, RSF, waasi wa serikali ya Sudan, wanaua kina mama na watoto usiku na mchana. Wewe vijana hapa Mai Mahiu, ukitafuta passport ya Kenya haupati, lakini hawa jamaa wanauza passport zetu. Wameuza Kenya, hawajauza? Kule juu wamefungua yule mpaka wa Kenya na Somalia, wako wanauza vitambulisho vya Kenya kwa watu wasio wa Kenya. Wameuza Kenya, hawajauza? Sasa wameanza kuuza vijana wetu wa Kenya kule Urusi, wanaenda kupigana, wanauawa. Siku ya leo Kahawa kotini, kuna wale walioshikwa wamefikishwa mbele ya mahakama. As we speak, wakili wetu Ndegwa Njiru wako kule, ametuambia wale watu wanasema walipeleka vijana Urusi kwa idhini ya William Samoei Ruto, kwa idhini ya waziri wa mambo ya nje, na wale waliohusika wote lazima wachukulie hatua. Tuko pamoja jamani? Kando na Urusi, wameuza vijana wetu Haiti. Mimi na huyu Kalonzo tumezika vijana kule Umasaini, kule Ukambani. Vijana wenzenu walipelekwa Haiti wakarudi maiti. William Ruto ameuza kule. Sisi tunasema enough is, na ndio sababu tunaomba vijana wetu ya kwamba kama uko hapa hauna ID, haujachukua kura, mwezi huu wa tatu wanafungua ile mass voter registration. Tunataka vijana mjitokeze, mchukue kura, tupeleke Ruto nyumbani one. Mko tayari tembee pamoja? Mko tayari jamani? Na sisi tunasema hivyo sababu ako anatafuta vijana sana. Anasema ati atawaletea kitu inaitwa nyota. Ati kuna pesa ya nyota, atakuja Mai Mahiu, aje Nakuru, anunue vijana wa Nakuru. Pesa ya nyota si ya Ruto. Pesa ya nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa za Kenya, ni pesa zenu. Akileta mkule, sawa sawa. Lakini hata alete nyota, Ruto ni one. Hata alete mwezi, Ruto ni one. Hata alete jua, Ruto ni one. Mko tayari tupeleke nyumbani? Asante, Mungu awabariki.